Ngoja niongee kitu kimoja. Mwanadamu unayemwona ana namba.
Amen.
Ana nini?
Namba.
Siku ya kwanza, namba moja, Mungu aliumba mwanga.
Amen.
Maandiko yanasema Bwana Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alipoiangalia nuru akaona nuru ni njema, akatenga nuru na giza.
Amen.
Giza akaliita usiku, mwanga akauita mchana.
Amina. Amen.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza.
Amina.
Zikaenda namba, zikaenda. Ilipofika namba 6, Mungu alimuumba mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo namba ya mwanadamu ni namba ngapi? Namba 6. Shetani alichoenda kukiiba kwa mwanadamu, alienda kuiba namba ya utambulisho wa mwanadamu ambao Mungu anaitambua.
Amen.
Amina.
Akamuibia namba 6, alafu akatengeneza namba 6 6 zikawa ngapi? 3. Pakatokea roho ya mpinga Kristo hapo.
Amen.
Amen.
Lakini namba ya mwanadamu ni namba 6 kwa sababu aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya 6. Maandiko yanasema siku ya 6 Bwana Mungu akafinyanga mavumbi ya ardhi, akafanya mwanadamu, akapulizia pumzi ya uhai, ikatokea nafsi iliyo hai.
Amen. Amina.
Manake namba ya mwanadamu ni namba ngapi? Namba 6. Kilitokea nini? Nyoka alichokitafuta, alienda kumshawishi mwanamke akamwambia ati Mungu amesema msiale matunda yote ya bustani ya Edeni. Wakamwambia hapana, tunaweza tukala. Akamwambia Mungu alikuwa ni mwongo, anajua siku mkila yale matunda mtafanana kama yeye, mtakuwa na uwezo kama yeye. Lakini Mungu alimwambia mwanadamu kitu kimoja, usile yale matunda kwa sababu siku utakapokula hakika utakufa.
Amen.
Amina.
Kuna vifo vya aina hizi mbili.
Mbili.
Unaweza ukafa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili bado unatembea.
Amina.
Kilichotokea baada ya Adamu na mkewe kula yale matunda, ni kweli ulimwengu wa roho walikufa pale pale.
Amen.
Namba yao na Mungu walipoteza. Namba na Mungu wali nini? Ndio maana Mungu alienda bustani ya Edeni kutembea, akaanza kuita Adamu, Adamu uko wapi? Mbona sikuoni hapa? Namba yako hii hapa, mbona ile yuko peke yake? Ah, nimehama, napatikana huku.
Amen.
Tayari namba yao ilikufa pale pale.
Amina.
Amen.
Adui anachofanya, anakuhamisha kwenye ile channel ya kumpata Mungu, anakupeleka mahali kwenye upotevu.
Amina.
Amen.
Adui anakutoa mahali kwenye baraka za Mungu, anakupeleka mahali pengine ili ukateseke. Ndio alichokifanya nyoka.
Amen.
Kaenda kuwahamisha kwenye namba yao namba 6, akawapeleka mahali wakafa ulimwengu wa roho, wakapoteza network.
Amen.
Maandiko yanasema Bwana Mungu akatembea bustani ya Eden, wakasikia sauti ya Mungu akitembea, wakajificha.
Amen.
Kwa nini?
Amina.
Hawana ile namba tena ambayo Mungu aliwapa.
Amen.
Amen.
Muulize jirani, ile namba ya Mungu unayo?
Ile namba ya Mungu unayo?
Muulize tu, namba ya Mungu unayo?
Namba ya Mungu unayo?
Je, ukiomba maombi yako yanasikika? Kwa sababu maana ukiwa na namba ya Mungu ukipiga inaita mbinguni.
Amen.
Amen.
Maombi yako ukipiga kukiomba yanafika, Mungu anajibu. Je, ile namba unayo?
Amina.
Usiniangalie kama unaangalia kwenye TV ndio unafanya fanya macho hivi. Ile namba unayo?
Amen.
Kilichotokea nini baada ya Adamu kuvunja amri ya Mungu? Walipoteza sehemu yao.
Amina.
Walipoteza namba yao na Mungu.
Amen.
Walipoteza mawasiliano yao na Mungu.
Amen.
Poteza vitu vyote, usipoteze connection na Mungu.
Amina.
Wamama mnisikize kwa makini. Poteza vitu vyote, usipoteze uhusiano wako wewe na Mungu.
Amen.
Poteza vitu vyote, usipoteze ukaribu wako wewe na Mungu.
Amen.
Haribu vitu vyote, usiharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Sema amina.
Amina.
Unaweza ukaharibu ndoa, baadaye mkaombana msamaha, ndoa ikarudi. Lakini ukiharibu uhusiano wako na Mungu, unampa shetani nafasi, anakuja kukuharibu.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaharibu biashara leo ikapukutika, kesho ukafungua nyingine ikaenda. Lakini ukipoteza ukaribu wako na Mungu, umefungua mlango shetani akukaribie,
Amen.
Amina.
atakuharibu. Na shetani ni baba wa uongo na
Amen.
Ndiyo.
ni baba wa uharibifu.
Amen.
Akisha kusogelea anaharibu maisha yako pale pale.
Amina.
Shetani ni mzuri sana anapokuingia, ni mtamu kama pipi.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Atakupa vitu vizuri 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 vizuri, ukishanasa unakuja kusema najuta kuingia hapa, najuta nini kuingia hapa.
Amen.
Tafuta ukaribu na Mungu peke yake, utafanikiwa sana.
Amen.
Watu wengi wamepoteza nafasi zao za kiuchumi, wanaishi nafasi ambayo sio ya kwake.
Amen.
Hastahili kuhangaika, lakini kwa sababu nafasi yake ya kipato imepotea, anajikuta anahangaika.
Amen.
Amen.
Sema tena amina.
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 Ukinisikiza dakika mbili nilizobakiwa nazo, Mungu aenda kukuinua mahali pa juu sana.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi sana ule mlango wa baraka za Mungu umepotea ndani yao. Wamepoteza nafasi ya utajiri, wamepoteza nafasi ya kufanya vitu vikasimama.
Amen.
Shetani ameiba baraka zao.
Amina.
Akigusa biashara inakufa, akipewa pesa inapukutika.
Amen.
Nimekuja nikurejeshea hapa, pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Amen.
Ile nafasi yako ya utajiri iliyopotea, leo Mungu akurejeshee mara saba kwa jina la Yesu.
Hey.
Amen.
Amina.
Soma kitabu cha Isaya 45 anzia mstari wa pili na wa tatu, na Mungu akubariki.
Amen.
Ehe.
Amina. Isaya 45:2 inasema, nitakwenda mbele yako
Ehe. Inasema, anayesema ni Mungu, nitakwenda mbele yako
na kupasawazisha
na kupasawazisha
mahali palipo paruza.
palipo paruza. Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali pale palipo paruzwa.
Amen.
Sijui nani aliyeparuza uchumi wako. Leo Mungu ausawazishe uinuke tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Aliyeparuza uchumi wako, aliyeparuza biashara yako, leo anakamatwa, anapigwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina.
Sema napokea kwa jina la nani?
Napokea.
Jina la Yesu.
Piga na makofi mengi tena.
Amen.
Kuna watu nafasi yao ya kiuchumi imepaluzwa, nafasi yao ya ndoa imepaluzwa, nafasi yao ya kuinuka imepaluzwa.
Amina. Ndio. Ndio.
Leo Mungu aisawazishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Yule unayemdharau leo, kesho utamkuta ameinuka juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Unamuona hana kitu, kesho utamkuta ana vitu vingi kwa jina la Yesu.
Amina.
Sindikiza na vigelegele vingi tena.
Amen.
Soma hapo binti yangu.
Nitavunja vipande vipande
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba, ile milango ambayo umewekewa kwamba haustahili kuvuka hapa.
milango ya shaba.
Uliwahi jiuliza ni kwa nini unafanya biashara fikia siku zinakufa? Umewekewa milango ya shaba mbele yake.
Amen.
Amen.
Ile milango inapasuka hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nitakapokugusa leo, kuna milango ya kichawi inapasuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna milango ya magonjwa ambayo imefunguka ikaleta magonjwa, inafungwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kuna milango ya umaskini hapa inatakiwa ipasuke ili utoke kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Nani uko tayari aseme natoka kwa jina la nani?
Natoka.
Jina la Yesu.
Piga na makofi mengi tena.
Amen.
Mstari wa 3.
Watatu nasema, nami nitakupa hazina za gizani.
Nami nitakupa hazina za gizani. Hapo hapo.
Amen.
Nami nitakupa hazina za gizani. Kumbe kuna hazina yako ambayo imewekwa wapi?
Gizani.
Kule gizani. Unafanya nini?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Baada ya kupoteza nafasi ya Mungu, walichukua hazina yako wakaificha gizani.
Amen.
Nimekuja niwashe mwanga ionekane uchukue kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja niwashe taa ionekane uchukue kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akikufungulia mwanga namna hii, watu feki wataondoka, watakuja watu sahihi kwenye maisha yako.
Ndio. Amen. Amina.
Watakuja watu sahihi kwenye maisha yako.
Amen.
Wale watu wa kukuumiza roho wanaondoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga na makofi mengi tena. Nami nitakupa wewe hazina za gizani.
Amen.
Hazina za nini? Za gizani. Mungu ana hazina, anaenda kukufichulia pale walipokufunga, pale walipokudidimiza, walipokugandamiza.
Ndio.
Mungu anaweka mwanga, unatoka.
Amen.
Nani uko tayari aseme amina kubwa?
Amina.
Kuna baraka za mtu zinakombolewa hapa.
Amen.
Nitakapokugusa na kukupa mafuta, hazina yako ya baraka ichipue tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nataka nione watu ambao mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa mafanikio kwao.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Leo tunaweka msingi mpya, sema amina.
Amen.
Bado siku 8 kumaliza mwezi huu, siku 9.
Ndio.
Hizi siku 9 nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Na bahati nzuri ni namba ya kinabii kabisa. Bado siku ngapi?
Amen.
9. Na miezi 9 ndio mtoto anakaa kwenye tumbo la mama yake.
Amina.
Mungu azikamilishe baraka zako. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mungu akamilishe nafasi yako ya utajiri.
Ndio.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akamilishe uchumi wako.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninakwambia toka gizani, nenda ukainuke kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Sijui nini kimetokea mpaka ukashuka, lakini Mungu akuletee neema kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Nimetangulia kusema binadamu ni mfano wa Mungu.
Amina.
Ni mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ukianza kujiona unateseka na mateso hayaishi, kuna mahali umefungwa.
Ndio. Amen.
Nataka niongee maneno ya hekima. Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Ukianza kuona mnyororo wa magonjwa ndani ya familia yako, unatoka ugonjwa huu, unautibu, unakuja ugonjwa huu. Anaumwa huyu, akipona anakuja anaumwa huyu. Yaani nyie pesa mnayopata inaishia kutibia na magonjwa.
Amen.
Hampo sawa, kuna mahali mmelogwa.
Amina.
Kuna mlango wa nguvu za giza umefunguka mahali.
Amen.
Inapaswa ufungwe pale ili baraka itulie kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukianza kuona kila fedha unayopata unaitumia yote, hauko sawa.
Amen. Amina.